Barabara kabisa, unaungana nasi tena katika Sema na Citizen. Bado nikeli na wageni wangu, lakini kabla tuzamie mada yetu zaidi, nataka tuelekee Mombasa ambapo Waziri Joe Mucheru pamoja na kiongozi wa NASA Raila Odinga. Saizi naarifiwa ni kwamba waziri wa maji Bwana Chelugui anazungumza katika hafla hiyo iliyoko Mombasa ya huduma namba. Hebu tusikize kwa kifupi tu kabla ya kuendelea na mada yetu.
Sema kwamba siku hii ni siku ya muhimu sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza tutaweza kujua na kusajili na kuelewa Wakenya ni wangapi, wanaishi kaunti gani, wanaishi sub county gani, na hiyo itasaidia serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kuweza kupeleka huduma kwa wananchi. Mimi nikiwa waziri wa maji, tumefikia sasa hivi 60% ya watu ambao wanaweza pata maji. Hapa Mombasa, mradi wa Mwache tumepeana kandarasi na hiyo italete maji zaidi ya lita milioni 186 katika kaunti ya Mombasa na Kwale. Pia ule mradi wa Baricho italete maji pia Mombasa, Kilifi, Taita na Kwale, na pia Mzima Springs. Na hiyo maji ikifika hapa itakuwa vizuri sana kwetu sisi kama serikali kuu kujua kwamba hiyo maji imefikia kila mtu. Kwa hii namba tutaweza, when we are billing, when you have a bill number, Mombasa Water and Sewerage, Taita Water and Taita Tavevo na wale wa Kwale wataweza kupitia hii namba kujua ni kina nani wamepata maji na kina nani hawajapata maji. Hiyo itasaidia serikali sana.
Waziri Chelugui akizungumza katika uzinduzi rasmi wa huduma namba, njia ya kuwasajili wananchi kupitia NIMIS. Hivi sasa tuelekee kwake Shitiabai, yuko katika kaunti ya Trans Nzoia, anachangia mada yetu ya leo, jinsi ya kusaka huduma za mawakili na kadhalika. Sijui anazungumza na wananchi huko, pengine watakuwa na tetesi kuhusiana na pengine huduma wanazopata kutoka kwa mawakili au la.
Nimrod, kweli kabisa, katika kaunti ya Trans Nzoia maswala mengi kuhusiana na urithi yameweza kuibuka na wengi pia wameweza kukimbilia kwa mawakili ili kuweza kupata huduma hizo kutoka katika mahakama ili mahakama iweze kutatua maswala ya urithi na maswala ya mashamba katika eneo hili, na baadhi yao wameweza pia kutapeliwa. Moja kwa moja ndazungumza naye Leonard Mbote ambaye ni mshauri nasaha katika masuala hii, ama pia anajua masuala haya kabisa. Mbote, wakati mtu anataka kupata huduma kutoka kwa wakili, lazima atumie mbinu gani ili apate huduma mzuri na asiweze kutapeliwa?
Jambo la kwanza kabisa nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii ya kuweza kujadili masuala haya. Nafikiria ni jambo la maana sana wakati uko na kesi ambayo unataka kupelekea wakili, kutafuta wakili ambaye anafahamu masuala ambayo unataka kuyaulizia. Kwa mfano kama ni masuala ya mashamba, unaenda kwa wakili ambaye ako na ufahamu wa masuala ya mashamba. Kama ni wakili, kama uko na jambo la ndoa, unaenda kwa wakili ambaye anaelewa masuala ya ndoa. Na wakati mwingi ili mteja apate ametapeliwa, anakuwa hajamfahamu huyo wakili vizuri. So ni vizuri unamuulizia ule wakili kama ni ukweli yeye ni wakili ambaye ako na license ya kuoperate. Mawakili wao wanapewa ile license ya advocate. Namuuliza wakili, wewe umekuwa registered? Na wakati mwingi ni vizuri mteja anaulizia information kuhusu, ukitaka kujua huyu wakili ako licensed utaenda wapi. The Law Society of Kenya wana website yao, unaweza kuangalia kama wakili yuko registered, kama amekubaliwa kupractice, ama kama yuko suspended, ama kama yuko dormant. Nafikiria hilo ni jambo la maana sana. So unaingia kwa website unaangalia kama wakili yuko active in practice.
Nilikuwa nauliza, baada ya kesi kukamilika, baadhi ya mawakili huwa wanachukua yale ambayo mahakama imeweza kusema wateja wao waweze kupatiwa. Mawakili wanachukua na wanakosa kuwapatia wateja wao. Je, wewe kama mshauri katika sekta hiyo, huwa unashauri aje wale wateja ambao wanakuja ushauri kwako?
Mteja ambaye ametapeliwa na wakili, wakati mwingi huwa namuelezea ni vizuri kuripoti jambo hili kwa idara ya upelelezi kama police station, ili wanaweza kuangalia na kumhudumia, kwa sababu wakati umetapeliwa unafaa kupata usaidizi. Namba 2, nafikiria ni vizuri kama umetapeliwa unaweza kuwasilisha malalamishi yako kwa the Law Society of Kenya. Na pia ni vizuri kutafuta wakili mwingine akupee usaidizi. Unamwambia mimi nilikuwa na kesi juzi, nimepatiwa judgment aina hii kotini na nafikiria sasa nimetapeliwa. So ni vizuri upate some genuine lawyer ambaye anaweza kukusaidia, na pia uripoti jambo hilo kwa police station ili upate usaidizi zaidi.
Hebu tuambie, je, kuna wale ambao wamekuja kwako wakaweza kusema wametapeliwa, na wametapeliwa kwa njia gani?
Ya, kuna wateja ambao mimi huuza mashamba number 1. Kuna wateja ambao wamekuja kwangu wanapeana claim ya kwamba wametapeliwa na wakili. Wakati mwingine mawakili huwa wanapoa pesa kwa niaba ya client, kwa niaba ya mteja. Na huyu wakili wakati mwingine anaweza kosa kuwasilisha pesa zile kwa akaunti ya mteja ambaye shamba lake aliliuza kwa niaba yake. So wakati mwingine ukipata client kama huyo, the best thing unafanya ni kumadvise afuate the set down procedure na serikali. Una report police station, alafu unaanza kuelekea kwa the Law Society of Kenya ili hata wa blacklist wakili kama huyo ambaye anashindwa kufanya kazi yake kwa njia ambayo ina integrity. Yes. So ni jambo la maana sana kujua process ambayo utaifuata wakati umetapeliwa. Yeah. Nashukuru sana.
Hayo tu ni maoni kutoka katika wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba kuna baadhi ya mawakili ambao watapeli wateja wao. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.
Naam, karibu tena kwenye mada yetu sehemu nyingine tu. Na maswali mengi tu yameingia hapa, lakini kabla ya kufanya hivyo naomba niulize maswali mawili kwa mawakili walioko pamoja nasi, alafu nifululize na maswali ya wananchi. Wakili Thiong'o, imetokea kwamba pengine watu ni marafiki wanafanya biashara pamoja, ama ni mtu na mkewe wanafanya shughuli zao kwa pamoja, ni wanandoa, wana mali na kila kitu kama ilivyo kawaida. Halafu mara nyingi utakuta kwamba wanatumia wakili mmoja kuwawakilisha katika kesi iwapo zitakuwa na kadhalika. Halafu itokee kwamba wakosane, iwe ni mume na mke au hata watu wanaofanya biashara kwa pamoja, waume au wake na kadhalika, waje wawe wakosana. Huyu wakili ana stakabadhi nyingi na siri zao nyingi tu za kibiashara na kadhalika. Nani kati ya wale ana nafasi ya kumchukua yule wakili na kubakia naye, na mwingine kulazimika kumchukua mwingine, kwa kuwa baadaye wanaishia kotini kupigania mali, kujaribu kusawazisha tofauti zao? Huwa inakwenda vipi? Ama wanaweza kumuondoa yule wakili kwa pamoja na kutafuta huduma zingine?
Mwanzo niseme ni kawaida sana watu kutumia wakili mmoja in what ambayo tunaita non-contentious business, ambao ni transactions za mashamba, kununua hisa kwa pamoja.
Mmoja kwa pamoja.
Lakini ikifika kuna mzozo, mara mingi wakili mwenyewe anafaa afanye uamuzi, aangalie changamoto ya conflict. Ukumbuke tunasema kwamba kufanya kazi ya uwakili inahitaji you maintain high confidentiality. Ni kusema kwamba kama wewe ni mteja wangu na unazozana na mwenzako na nimewakilisha pamoja kwa kazi ambayo yote ni mteja wangu, nikisema nikuwakilishe inamaanisha tukienda kotini naweza kuwa nafichua siri ambazo kwa upande ule mwingine zimefungwa na confidentiality.
Kwa hivyo nyote ni wateja wangu,
Kwa hivyo sheria za mawakili inahitaji wakili afanye uamuzi ambao ni wa kujiondoa na aseme kwamba hawezi wakilisha, maanake kuna conflict of interest.
ambao ni wa kujiondoa ama ni waamuzi gani?
Ya pili ni kwamba hata wakili akisisitiza kuwakilisha hawa watu, mara mingi koti imetoa amri ya kusema huyu wakili hawezi wakilisha wanaozozana, manake ikifika mahali upande mmoja ukisema unataka kuondoa ile confidentiality, wakili anaweza itwa kama witness, kama mshahidi. Kwa hivyo lazima wakili afanye uamuzi, lakini pia koti pia inaweza amrisha wakili asiendelee kuwakilisha.
Awe ni kama ni mwakilishi.
Kweli.
Inatokea mara nyingi kwamba wakili huwa wakati anapomwakilisha mteja, yeye pia huwa anapewa ruhusa na mteja kuwa atapokea malipo kwa niaba yake. Kwanza tueleze kama hii ni desturi ya kawaida. Halafu imetokea kwamba wengi wanalalamika kwamba hii ndio njia ambayo mawakili wengi wanatumia kuwatapeli. Kwamba mahakama imetoa agizo kwamba nilipwe fulani na pengine mtu ambaye nilimpeleka kotini kwa sababu ya deni fulani na kadhalika. Zinapokuja zile pesa haziji zote, alafu wakili utakuta anakuzungusha, anakupeleka mviringo mviringo, ama saa nyingine anakuambia kwamba kwa bahati mbaya kesi ilisimamishwa tena, malipo hayakutokea tena. Naam.
Kwanza ieleweke ya kwamba kila wakili ambaye anafanya kazi ya uwakili na amefungua ofisi yake anahitajika kuwa na akaunti mbili. Kuna office account na kuna client's account. Ile client's account ni account ambaye hela za wateja zitakuwa zinawekwa. Asichanganye hela zake ambazo zina deal na ofisi yake.
Na ikiwa na wateja zaidi ya 100 itakuwa na akaunti tofauti hizo ama ni akaunti ni moja tu?
Account ni moja, account moja, lakini kila account, I mean, kwa hiyo account kutakuwa na account ya kila mteja. Kwa hivyo inajulikana ya kwamba kwa vitabu zako hii account ni ya Nimrod, ingine ni ya Thiong'o, ingine ni ya mtu fulani. Kwa hivyo lazima awe na ile account ndio uweze pia kuchunguzwa. Jambo lingine la muhimu ni kwamba unapompatia wakili kesi yako ambaye ina uwezekano ya kulipwa malipo baadaye, ni vizuri muandikiane ile ambayo tunaita instructions note ama retainer note, ndio ionyeshana ya kwamba tumekubaliana wewe ufanye kesi yangu, itakapoisha wewe utachukua kiwango fulani cha pesa na kiwango fulani kitaenda kwa matumizi na gharama, alafu hicho kingine kitakuwa changu. Kwa hivyo ni vizuri mkubaliane wakati mnaanza kesi, isikuwe ya kwamba sasa mmemaliza kesi, mteja amelipwa pesa, ndio mnaanza kuhesabu wewe shilingi yako ni ngapi na yangu ni ngapi. Ni vizuri kuwa na ule mkataba wakati mnaanzia, ndio itazuia mzozo ya mimi ninahitaji kuchukua pesa fulani na wewe unahitaji kubaki na pesa fulani.
Na pengine niwape maswali mawili mawili kila mmoja kutoka kwa watazamaji hapa. Kuna mmoja anasema, Tabu kwa kimombo anasema, when a lawyer files a document in court without knowledge of the client, what should a client do? As it raises suspicion, doubts, fraud. Huyu ni King'ori kutoka Meru. Nafikiri wakili Thiong'o tajibu. Na la pili, niko na wakili mmoja amechukua shilingi ama pesa zangu tangu mwaka 2012, hajasema pesa ngapi, na hadi sasa nikimpigia simu ananijibu akiwa mkali ati pesa zako zilisimamishwa na mahakama. Je, nifanyeje? Maswali hayo. Halafu kwako wewe wakili Mutuma, je, wakili asipotekeleza wajibu wake ipasavyo na pia nikimlipa na akose kuwasilisha kesi mahakamani nifanyeje? Huyo ni Engineer Terer kutoka Kisabo Kedoa. Na mwisho mwingine anasema, Citizen TV, ni hatua gani ya kuchukua wakati wakili wako anakosa kuwasilisha kesi kotini hata baada ya kumlipa? Nafikiri nianze na wewe wakili.
Ya kwanza ni kuhusu wakili kuwasilisha kesi bila idhini ya mteja.
Kuwasilisha kesi bila idhini ya mteja. Na sijui anamaanisha nini kuwasilisha kesi, pengine ni kuibadilisha ikiwa tayari walikuwa washawasilisha kesi, ni kuibadilisha ama kuongeza stakabadhi zingine bila ama ushahidi zaidi bila mteja kufahamu.
Nadhani ni pe approach ya maanake hajaeleza vizuri. Sema ya kwanza, kama ni kuwasilisha bila idhini ya mteja, kisheria it is highly illegal. Manake sheria ya uwakili ni kwamba lazima kazi yako iidhinishwe na mteja wako. Na tukumbuke kwamba wakili kesi si yake, anafanya kesi kwa niaba ya mteja. Kwa hivyo kama mteja hajakubali kuhusu hiyo kesi, basi kuwasilisha bila idhini.
Je, ina maana ikiwa amekubali lazima umueleze tarehe utakayowasilisha kesi, mahakama utakayowasilisha, pengine saa utakayowasilisha, na pengine kuja na majibu baadaye. Maanake kuna wengine wanalalamika kwamba baada ya hata kuwasilisha kesi wakili hampi habari za mara kwa mara kuhusiana na ile kesi.
Nadhani wakati wakili amepatiwa idhini ya kuendelea na kesi, anajipea jukumu la kuhakikisha kwamba ameeleza mteja wake hatua baada ya hatua kesi inapoendelea. Kwa mfano, nikiwasilisha kesi leo na nipatiwe nambari na nipatiwe niweze kufanya service successfully, nafaa niambie mteja wangu tumewasilisha na kesi namba ndio hii, tumefanya service muda fulani, tunatarajia baada ya siku 14 tutapata majibu. Kwa hivyo ile makosa kubwa mawakili wanafanya ni kazi yetu imekuwa mingi. Kwa hivyo labda mara mingi utasahau hapa na pale kumjulisha mteja wako hatua baada ya hatua. Lakini sema hivi, wakati mteja amelalamika kwamba haumpei
Habari za
habari za kutosha, nadhani sio makosa kubwa. Makosa kubwa ni mteja kulalamika na wewe kutochukua hatua za kuweza kurekebisha.
moja kwa kifupi tu kuhusu huyu ambaye amesema alimpa wakili wake pesa na hivi sasa akijaribu kumpigia wakili anakuwa mkali, hajui kama amewasilisha hiyo kesi mahakamani ama lolote.
Nadhani hiyo ni scenario ambayo mteja amepeana idhini uendelee na kesi, ashalipa kile ambacho tunaita instruction fees, lakini wakili kwa njia moja ama nyingine ameamua hatafanya kazi ama labda hajaweza kufanya ile kazi. Kuna njia kadhaa za kuweza kufuatilia. Nadhani ya kwanza ni mteja lazima a document complaint. Kudocument ni kumaanisha lazima andikie wakili barua aseme kwamba Nilikupatia hela siku fulani, natarajia kesi kuwe imepelekwa kotini siku fulani, tafadhali niambie tunaendelea vipi. Hiyo barua ni ya muhimu sana, manake wakati mteja anaenda kwa tume ya malalamishi ya mawakili, which is the Complaints Commission, kitu ya kwanza lazima complaint yenyewe ikuwe well documented. Kwa hivyo anaweza anzia hapo, na mara mingi inaweza kuwa kesi mingi ambazo zinapelekwa kwa tume ya malalamishi ni kesi ambazo zinatokea juu ya miscommunication. Yaweza ikakuwa wakili tayari amepeleka kotini, lakini labda hajakuambia vizuri ama hukuelewa.
Kwa sababu hajanipa, amenificha mambo mengi.
Kwa hivyo hiyo barua yenyewe inasaidia ku clarify what are the issues ambazo zinaendelea, ndio wakili na aweze kucommunicate. Lakini akiandikiwa barua akose kujibu, kuna sheria ya mawakili inasema kujibu barua za wateja wako na mawakili wengine ni sharti, manake it is professional conduct.
Ni sharti. Bila shaka. Wakili Mutuma, kwa huyu ambaye amesema amemlipa wakili wake lakini haelewi kesi inakwenda vipi. Je, nafikiri kwa mtazamo mwingine anaweza kubadilisha wakili ama ni hatua gani anastahili kuchukua?
Unapoingia kwa mkataba na wakili akuhudumia wewe kama mteja, una haki ya kumbadilisha wakati wowote ambao unataka kumbadilisha.
Hata ikiwa anafanya kazi nzuri.
Hata ikiwa anafanya kazi mzuri, kama umpendi, kama hujaridhika na yeye, uko na haki ya kumbadilisha. Na wakili hawezi kataa kubadilishwa, sababu ile ni service ambayo mteja amekupea. Kwa hivyo utamwandikia, utaenda kwa wakili mwingine umpatie instructions, yule wakili mwingine atamwandikia kitu inaitwa notice of change of advocate. Na hiyo ni barua ambayo kwa kawaida huwa tuna exchange kutoka kwa wakili mmoja au mwingine.
Wakili mmoja hadi mwingine,
Na kama ni zile stakabadhi zako ambazo ako nazo atakupatiana. Lakini wakili pia anaweza exercise ile tunaita right of lien. Kama hujammalizia hela malipo yake, anaweza katalia kukupatia zile stakabadhi hadi wakati ambao utamaliza kumlipa, ama muingie katika mkataba mwambie kesi ikiisha utalipwa kiwango fulani ya hela.
malipo yake.
Kwa hivyo huyo mteja ambaye anasema amemlipa wakili na wakili hajamhudumia, anaweza enda kwa wakili mwingine ampatie instructions mpya. Yule wakili atamwandikia yule wakili mwingine na ataweza kuchukua kesi aendelee nayo.
Naam.
Nafikiri hiyo ndio jambo la ambalo anaweza kufanya.
Bila shaka tutaendelea na maswali mengine, maanake wananchi pia wanazidi kutuma maswali mengine. Mtazamaji, naarifiwa tuende mapumziko kidogo tu, alafu tuweze kurejea na mada yetu ya leo kuweza kufahamu mengi tu kuhusiana na masuala ya huduma za mawakili na kitu tunachostahili kuangalia, haswa tukitaka sasa kuzamia sehemu nyingine ambapo ni ya kuwatambua mawakili ambao ni matapeli ama kuwatambua mawakili ambao pengine huduma zao haziendi sawa na kama inavyotakikana kisheria. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.